Unanifahamu vizuri, nitaenda kuwa binti bora kama ulivyoniongoza. Asanteni sana. Mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili nitahakikisha wanafunzi wote wanapata elimu iliyo bora yenye kuendana na mabadiliko ya teknolojia inayoenda kwa kasi hapa duniani. Tumekuwa na watu ambao mpaka leo wanafunzi wetu wakimaliza kidato cha 4 hawajui hata kuwasha kompyuta. Nitahakikisha jimbo la Mwanza linakuwa na maktaba za kisasa kila kata, kila kata. Kuacha maktaba tulionayo moja hapa jijini, kwa sababu tuna viongozi wasiojali elimu, wasiojali vipaumbele vya kupata vizazi vilivyokuwa bora vinavyoenda na kasi ya dunia ya teknolojia inayokuwa. Lakini ndugu zangu, mna maji nyinyi? Kazungumza waziri wa maji hapa, waziri kivuli wa maji, si ndio? Kaka yangu Ndolezi aliyekuwa naibu wangu. Nitahakikisha jiji hili matatizo ya maji yanakuwa ni kitu ambacho ni laana kwetu. Uwezo tunao, vyanzo vya maji tunavyo, ni kusimamia management zote za maji, bili tunazolipa, kama kuna bomba limepasuka ziende kutengeneza mabomba, Wananyamagana wapate maji. Ndugu zangu, kitu kingine nataka niwaulize wanafunzi wa jiji hili. Nimesoma Pamba sekondari pale, najua changamoto nyingi za usafiri wanazokutana nazo wanafunzi wa jiji hili. Nataka niwaambie wanafunzi wa jiji hili, kutokana na uzoefu nilionao kupata elimu na kuzurura huko duniani, kupata usafiri wenye gharama nafuu unaoweza kujiendesha wenyewe, kuwasaidia wanafunzi, sio lazima tuachie private school peke yao. Nitakuwa mfano wa mbunge kuhakikisha tunapata usafiri wa wanafunzi hapa. Ndugu zangu, naambiwa sasa hivi kuna michango mashuleni. Wazazi si mnaomba 200 200, 1000, 500. Jimbo langu halitokuwa na mchango wowote kama kuna sera ya elimu bure, itakuwa bure 100%. Na atakayechangisha mchango wowote shule ya Nyamagana hapa tutadili naye, kwa sababu sera zinasema elimu bure. Kwa nini mtoe michango? Ndugu zangu, kitu kingine naambiwa sasa hivi wanafunzi wa vyuo vikuu wanateseka kupata mikopo, wazazi wanashindwa kuwapeleka wanafunzi. Sio kweli kweli au uongo? Si ndio? Na jiji la Mwanza nimefanya utafiti, kuna vyuo hapa na vyuo vingi ni vyuo private ambavyo vinachukua wanafunzi wetu kwa wingi sana, ikiwemo chuo kikubwa ambacho kiko hapa Mwanza Sauti, na vyuo vingine vyote vinavyotambulika na serikali, lakini wamekuwa ndio wanafunzi wa kunyimwa mikopo. Ndugu zangu wanafunzi wa vyuo, mkinichagua mimi dada wa jimbo, kwa sababu najua uchungu wa elimu, baba yangu kanisomesha mpaka masters, naelewa, nitahakikisha nasimama na nyinyi kupata mikopo yenu ya halali. Hakuna kuwa na ubaguzi wowote.
Mchagueni Esther Akoth Thomas na madiwani wake ili tuweze kufanya mabadiliko hayo ambayo tunataka kuyafanya. Kila nikija Mwanza naelezwa kuhusu kadhia ya wamachinga. Wafanyabiashara wadogo wanafukuzwa katikati ya jiji, wanapelekwa kwenye maeneo ambayo hayana wateja. Watu wamemaliza vyuo, wametafuta shughuli za kujipatia riziki, wanazuiwa kufanya shughuli hizo. Nataka niwaambie, ACT Wazalendo tuna uzoefu wa namna gani ya kukabiliana na haki ya wafanyabiashara wadogo kutumia miji kufanya biashara zao. Tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, tuna maana ya kwamba miji ya wote kwa maslahi ya wote. Ilani yetu inazungumzia haki ya wafanyabiashara wadogo kutumia miji kufanya biashara zao, kutafuta riziki zao. Mwaka 2015 mpaka 2020 ACT Wazalendo ilikuwa inaongoza manispaa ya mji wa Kigoma. Halmashauri ya manispaa ya Kigoma ilikuwa ina madiwani wengi wa ACT Wazalendo. Moja ya tatizo tulilokutana nalo pale ilikuwa ni wafanyabiashara wadogo, hasa kina mama. Kila jioni wanafukuzwa na migambo wa jiji wanapoanika chini bidhaa zao. Sisi kupitia mradi tuliouita Local Investment Climate tukaenda kutafuta ufadhili kutoka serikali ya Denmark na tukaupata. Tukaamua mtaa mmoja katikati ya mji, ikifika saa 10 tunaufunga mpaka saa 4 usiku, kina mama wafanye biashara zao bila shida yoyote. Tukautengeneza vizuri, tukauwekea pavements, tukauwekea taa za usiku, mpaka leo ndio mtaa wa mfano Tanzania nzima. Mkimchagua Esther na madiwani wake, moja ya jambo ambalo tutalifanya hapa Nyamagana ni kutengeneza mitaa katikati ya miji kwa ajili ya wamachinga kufanya shughuli zao maeneo ambayo wanapata wateja, na sio kuwapeleka pembeni mwa mji huko ambako hawana wateja. Kwa wamachinga, kazi kwenu. Dada yenu Esther akiwa mbunge na mkampa na madiwani, mtakuwa na haki ya kutumia mji kwa ajili ya biashara kwa taratibu ambazo zitakuwa zimewekwa, na hamtapelekwa pembeni ya mji ambako hakuna wateja. Wamachinga, chama ambacho kinawatetea, chama ambacho kitawapa fursa ni ACT Wazalendo. Mchagueni Esther kuwa mbunge na chagueni madiwani wanaotokana na ACT Wazalendo.